صلى الله عليك سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك سيدي ويا مولاي يا نبي الله. صلى الله عليك سيدي ويا مولاي يا خير النبيين والمرسلين. يوم قضى المصطفى في صبحه وعلى الأعقاب أصحابه من بعده انقلبوا. قادوا أخاه وردوا ضلعة بضعته بجورهم ولها البغضاء قد نصبوا. صلى الله عليك سيدي ويا مولاي يا رسول الله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ikhwani, katika masiku haya ya kuzungumza msiba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni masiku mazito, ni masiku ambayo anapaswa kila Muislamu atambue kwamba mtume wake alikufa lini, kwamba mtume wake kilitokea nini baada ya kuondoka katika hii dunia. Wengi katika sisi hatufahamu hata mtume wetu kafa lini, lakini tunafahamu mtume kazaliwa lini. Ukijaribu kuuliza mtume kazaliwa lini, vijana wadogo watatuambia. Wale vijana au watoto wadogo ambao wamefikia marhala ya kuweza kuzungumza vizuri, ukimuuliza bwana mtume kazaliwa lini, atakwambia mtume kazaliwa mwezi wa mfungo 6, iwe ni mwezi 12 au ni mwezi 17, lakini atakwambia mtume kazaliwa lini. Lakini ukiuliza swali la kwamba mtume kafa lini, Wengi tunaweza tukawa hatufahamu mtume wetu kafa lini, lakini tunaweza tukawa tunafahamu kwamba mtume kazaliwa Maka, kafia Madina. Hilo kila mtu anafahamu, mdogo mkubwa, awe hajasoma lakini anajua mtume kazaliwa Maka, kafia Madina. Lakini likifika swala la kuuliza mtume kafa lini, tarehe gani mtume kaondoka katika hii dunia, na kilitokea nini, msiba wake uliendaje, baada ya kufa mtume alizikwa na akina nani, maswahaba gani walimzika mtume, ni masala ambayo ukiangalia wengi hatufahamu. Lakini kwa nini ifikie hatua wengi hatufahamu? Hilo linarudi katika historia, sio mahala pake kulizungumza leo. Lakini kitu ambacho tunataka tukizungumze, tunazungumzia msiba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiangalia jinsi msiba wa Bwana Mtume ulivyo, unaona kuna mageuzi yaliyofanyika, kuna mambo ambayo watu walikuja kuyageuza, sivyo Mwenyezi Mungu alivyoelekeza, wala sivyo Bwana Mtume Muhammad alivyofundisha, alivyotuachia. Baada ya kuondoka mtume, watu walikuja wakageuza, maswahaba walikuja wakageuza. Baadhi ya maswahaba ambao tunaweza tukasema kwamba hawakumfahamu mtume, na kama tukasema walimfahamu mtume, lam yu'minu bihi haqqal iman, kama walikuwa wanamfahamu mtume basi hawakumuamini imani ya kisawasawa. Kwa sababu inawezekana vipi unakaa na mtume, maelekezo yote unayapata kwa Bwana Mtume, yupo unamuona, una masala unauliza, unajibiwa, mtume anakujibu. Leo mtume anaondoka, inakuja kutokea ni mageuzi tu. Alichokisema mtume kimegeuzwa, alichokiacha mtume kimepinduliwa. Halafu ukisema maneno haya watu wanaona ni ajabu. Soma historia, soma historia, ndiyo utatambua, ndiyo unaweza ukapata majibu ya kwamba kwa nini hatujui tarehe aliyokufa mtume ni ipi. Lakini kama haujasoma, hautosikia, hautoelewa, bali wanaozungumza utawaona ni wabaya. Annasu a'daun bima jahilu, watu ni maadui, wanakuwa ni maadui kwa kile wasichokifahamu. Kwa nini mtume wetu tusijue kafa lini? Kwa nini mtume wetu tusifahamu kazikwaje? Si ndio mtume katuletea Uislamu? Si ndio mtume katuletea hata hizo taratibu tuzike vipi? Tunafanyaje? Sasa mtume kazikwa vipi? Akina nani waliomzika bwana mtume? Msiba wake ulikwenda vipi? Tukishafikia hapa tunakuwa na kigugumizi cha kuzungumza. Kwa nini? Ukisoma historia utatambua ya kwamba kuna mambo yalifanyika. Endapo ukayazungumza, Basi kuna mengi yanaweza yakabadilika katika yale tuliyokuwa nayo. Ikiwa utazungumza tukio la kufa Bwana Mtume Muhammad, yale yaliyotokea katika kifo chake ukayazungumza, utakutana na watu ambao tunawaamini vizuri, ni maswahaba wa Mtume, wana sifa nzuri, lakini utagundua kwamba hapa kuna sintofahamu. Sasa yalifanyika yaliyofanyika mpaka tukawa hatufahamu hayo, kama nilivyosema sio mahala pake leo pa kuyazungumza. Sasa kuthibitisha haya kwamba maswahaba waligeuka, baadhi ya maswahaba waligeuka, walimgeuka Mtume, waliacha maagizo ya Bwana Mtume, waliyageuza yale aliyoyaacha Mtume. Lakini haya nisiyaseme mimi. Katika aya tuliyoisoma hapa, na ni aya ambayo tulianza nayo jana kuzungumza hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ali Imran aya 144, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza, anatuambia kwamba kuna watu watafanya mageuzi, kuna watu watakiacha kile ulichokifundisha ewe Muhammad. Kuna watu watakuja kufanya tofauti na ulivyoelekeza. Sasa katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia watu, lakini sio kuwaambia moja kwa moja, kuwaambia kwamba huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam si chochote, si mtu tofauti, isipokuwa yeye ni mtume tu. Wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, mtume ambaye kad khalat min qablihi rusul, wameshakwisha pita baada yake mitume. Kuna Adamu alayhi salamu amepita, kuna Nuhu alayhi salamu amepita, wote Idris, Hud, Saleh, ikaja mpaka kwa Musa, ikaja kwa Isa alayhi salam na mitume wote. Yeye ni mtume kama mitume wengine waliopita. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, wameshapita mitume kabla yake, wamepita mitume, kwa hiyo na yeye ni mtume. Sasa Mwenyezi Mungu anakuja anatuelekeza, anatuambia, anawaambia maswahaba, si ndio aya inateremka? Mtume yupo anateremshiwa aya hii. Sasa wanaambiwa maswahaba, wanaambiwa Waislamu, afa immata, je akifa au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, ndiyo itakuwa ni sababu ya ninyi kugeuka, ni sababu ya nyinyi kurejea nyuma ya visigino vyenu. Je, mtume akifa, huyu Muhammad ni mtume kama mitume wengine, wameshakwisha pita mitume wengine, kwa hiyo na yeye ni mtume. Je, akifa au akauawa, mtarejea nyuma ya visigino vyenu? Mtarejea katika ukafiri wenu? Kufa kwake ndiyo itakuwa ni sababu ya nyinyi kurejea katika ukafiri. Je, mtarudi nyuma mkaacha mafundisho ya Uislamu, mkaacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, mtafanya hivyo? Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anazungumza haya, anatambua kuna watu watakuja kugeuka. Hawa maswahaba hawa wanakaa na wewe ewe Muhammad, wanakaa na wewe, lakini bado watakuja kugeuka, bado watakuja kupinga hawa, bado watakuja kukataa ulichokiacha, bado watakuja kusema la, hili alizungumza lakini halipo sawa sawa. Wao watakuwa ni walimu wa kufundisha tofauti na ulivyoelekeza, tofauti na yale ambayo nimekuelekeza wafundishe vipi. Mageuzi yatatokea, watu watakugeuka, watu wataigeuka hii dini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia tu ili wale wenye akili wajue kwamba kumbe kuta watu au kuna watu watageuka. Sisi tunapaswa tuwe makini. Haya anayotuelekeza Mtume tuyashike. Haya anayotuambia Bwana Mtume anatuelekeza tuyafuate, tuyakamate. Kuna watu watakuja kugeuka. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa immata. Sasa tunaambiwa, maswahaba wanaambiwa, je, akifa au akauawa itakuwa ndiyo sababu ya nyinyi kurejea nyuma mkawa ni makafiri? Lakini Mwenyezi Mungu akataka awaambie, anawaambia maswahaba, wapo wamekaa, aya zinamteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anawaambia waman yanqalib, je, mtume akifa au akauawa ndiyo itakuwa ni sababu ya nyinyi kurejea nyuma, mkarudi katika ukafiri wenu, mkarudi kule ambako hapakuwa na hiyo dini, hapakuwa na huo uistaarabu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleteeni. Lakini Mwenyezi Mungu anasema waman yanqalib, na yule mwenye kurejea nyuma, akarudi nyuma ya kisigino chake, akarudi katika ukafiri wake, akarudi katika yale mambo ambayo yalikuwepo kabla ya huu Uislamu, kabla ya mafundisho yako ewe Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu anasema falan yadhurra Allaha shay'a, yule hatokuwa na madhara ya kumdhuru Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Yule atakayerejea hatomdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale madhara yatakuwa ni madhara yake yeye mwenyewe, sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wasayajizillahu shakirin. Sasa hapa ukipaangalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kawaambia maswahaba, huyu Muhammad ni mtume kama mitume wengine. Sasa je, akifa mtarejea? Mtarudi nyuma? Mtaiacha hii dini? Mtaacha huu Uislamu? Mtaritadi nyinyi? Hii itakuwa ni sababu ya nyinyi kurejea? Ilikuwa inatosha iishie hapa, lakini Mwenyezi Mungu anajua kuna watu watarejea, kuna watu watayasahau, kuna watu watayafanya mabaya, wataacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ndiyo akawaambia kwa tahadhari, wale watakaorejea, wale watakaorudi nyuma, wasije wakadhania kwamba watamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasije wakadhania ya kwamba wataleta madhara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa huu Uislamu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wasayajizillahu shakirin, Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kushukuru. Akina nani?
Wale watakaofuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tunazungumza msiba wa mtu mzito. Tunazungumza msiba wa mtu ambaye, tunazungumza msiba wa mtu ambaye mara nyingi haya maneno ukiyazungumza kwa watu ambao hawajasoma wanaona ni ajabu. Tunazungumza msiba wa mtu ambaye nuru yake ilikuwepo kabla ya viumbe vyote. Nuru yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaiumba ipo. Tunazungumza msiba wa mtu ambaye ni sayyidul anbiyai wal mursalin minal awwalina wal akhirin. Tunazungumza msiba wa bwana wa mitume minal awwalina wal akhirin, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ni msiba ambao tumeondokewa na mtu ambaye ni ashrafu khalqillah, na mtu ambaye ni mbora wa viumbe vyote, minal awwalina wal akhirin, katika wale wa mwanzo na wa mwisho, yeye ndiyo mbora wao. Huwa sayyiduhum, ni bwana wao. Tunaondokewa na mtu ambaye ni adhim. Kwa hiyo msiba wake unakuwa ni msiba mzito. Lakini katika msiba wake tunalia misiba miwili. Katika msiba wa Bwana Mtume Muhammad, kifo cha Bwana Mtume Muhammad kinatupa misiba miwili mizito. Msiba wa kwanza ni yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad kuondoka katika hii dunia, salawatullahi wasalamuhu alaihi. Lakini msiba wa pili, msiba mzito mwingine wa pili, ni yale mambo ambayo yalikuja kutokea pindi tu Bwana Mtume Muhammad alipoiaga hii dunia. Alipoondoka katika hii dunia, ukaanza msiba mwingine mkubwa, ukaanza msiba mwingine, msiba mzito. Watu wameondokewa na Bwana Mtume Muhammad, lakini baada ya kuondoka msiba ukafuata mwingine mzito. Watu waliyaacha yale ambayo Bwana Mtume kawaelekeza, wakafanya mageuzi yao, wakafanya mapinduzi yao, wakaacha kile alichokizungumza Bwana Mtume, wakayasahau, wakayaweka pembeni. Si jana tu Bwana Mtume Muhammad katika hija ya mwisho Bwana Mtume anawaambia, anawaelekeza, anawaambia, ninyi maswahaba nyie, nyie Waislamu nyie, mimi nawaachieni vizito viwili. Hivyo vizito viwili mkikamatana navyo, lan tadhillu ba'di abada, hamtopotea baada yangu milele. Kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ahla baiti, lakini na watu wa nyumbani kwangu. Lakini bado tukio kubwa Bwana Mtume analifanya Ghadir Khum, la kumtangaza rasmi kiongozi baada yangu mimi ni nani? Hadha Aliyun man kuntu maulahu, yule niliyekuwa mimi ni kiongozi wake. Fahadha Aliyun maula, huyu hapa Ali ibn Abi Talib ndiye atakayekuwa kiongozi wake baada yangu. Si jana tu.
Ikhwani, si jana tu, yani Ghadir Khum na kifo cha Bwana Mtume Muhammad si siku 70 tu, jana tu, ni miezi miwili imepita. Mtume alituambia kwamba yule ambaye mimi ni kiongozi wake, yule ambaye mimi nilikuwa ni kiongozi wake, baada yangu atakuwa Ali ibn Abi Talib, ndiye atakuwa kiongozi wake. Huyu ndiye atakuwa kiongozi wenu ninyi maswahaba. Na watu wakatoa bai'a ya kwamba haya maneno Bwana Mtume tumeyakubali, tunatoa bai'a. Watu wanatoa bai'a mbele za Mtume, Mtume yupo hai. Ikhwani, watu wasome historia. Watu wanatoa bai'a ya kwamba yule ambaye Mtume alikuwa kiongozi wake baada ya kuondoka Bwana Mtume atakuwa ni Ali ibn Abi Talib, ndiyo kiongozi wake. Watu wanatoa bai'a, watu wanampongeza, bakhin bakhin, hongera ya ibn Abi Talib, asbahata maulai, umekuwa ni kiongozi wangu mimi, wa maula kulli muslimin wa muslima, na umeshakuwa ni kiongozi wa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Mtume anaona. Walakinnahum inqalabu, lakini walikuja wakageuka. Je, haya maneno mlikuwa mkiyazungumza mbele ya Mtume yalikuwa na maana gani? Haya, ukiyasema haya wewe ni kafiri. Haya, kama ni kafiri kwa hivi, basi ukafiri hauja ufahamu ni nini. Kama kwa hili mtu anaitwa ni kafiri, yani leo maswahaba wamekaa wanatoa bai'a kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib mbele za Mtume, na Mtume hajafa, halafu leo Mtume anakufa, mnageuka. Huyu Mtume alituambia la, tumpende Maula, maana yake kupenda. Ala, kumbe tulikuwa tunampongeza kwa kumpenda. Ikhwani, watu wanatoa bai'a mbele za Mtume, lakini Mtume anaondoka, watu wanageuka, inqalabu. Ikhwani, si kuna riwaya tunazisoma, riwaya nyingi tunazisoma. Ikutoshe tu katika Sahihu al-Bukhari imepokelewa hadithi an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mtume mwenyewe anasema, ili tutambue haya mageuzi, kuna watu walikuja wakageuka. Baada ya Mtume kuna watu watageuka. Mwenyezi Mungu ashasema kuna watu watageuka, lakini wale watakaogeuka hawatomdhuru kwa chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala dini yake. Lakini na Mtume alishasema, siku na hadithi katika Sahihu al-Bukhari inasema yu'ta bijam'in, siku ya Kiyama kuna kundi la watu litaletwa mbele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa haya Bwana Mtume anazungumza, anawaambia maswahaba, wapo wamekaa, anawaambia yu'ta bijam'in min ashabi, wataletwa kikundi katika maswahaba wangu. Min ashabi, Bwana Mtume anawaambia maswahaba, siku ya Kiyama kuna kundi la maswahaba wataletwa min ashabi. Si wapo wanasikiliza? Si wapo wanasikia, wana masikio mazuri, na wanaambiwa wao maswahaba, siku ya Kiyama wataletwa kundi la maswahaba katika maswahaba wangu. Fa aqulu ashabi, tasema hawa ni maswahaba wangu na wafahamu, huyu fulani, yule fulani, huyu fulani, sinawajua.
Hawa maswahaba wangu wana nini hawa? Wana nini? Hawa wana nini hawa? Hawa si maswahaba wangu na wajua, huyu fulani, yule fulani, huyu fulani. Kwa nini wanaletwa katika hali hizi? Kwa nini wanaletwa katika namna hii maswahaba wangu? Lakini Bwana Mtume akiwa katika hali ile, fayati nida, yati nida, unakuja wito wa kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mazalu murtaddin, walibakia wakiwa wanaritadi, wanarudi nyuma. Mazalu murtaddina ala aqabihim. Mtume anawaambia haya, Mtume anawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema, waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, yule mwenye kurejea nyuma ya visigino vyake akarudi katika ukafiri. Bwana Mtume naye anawaambia huo wito unakuja, mazalu murtaddina ala aqabihim, walibakia wanarudi nyuma ya visigino vyao, wanarudi katika ukafiri wao. Mundhu faraktahum, pindi tu ulipoachana nao, ulipoondoka katika hii dunia, wakabaki wanarejea nyuma. Watu waliritadi, watu waliondoka katika Uislamu, walirudi katika ukafiri wao. Watu waliacha mafundisho ya Bwana Mtume, watu waliuacha huu Uislamu wakarudi katika ukafiri wao. Sasa haya Bwana Mtume anawaambia maswahaba wako wamekaa, Mwenyezi Mungu anawaambia, aya inateremka, Bwana Mtume anawasomea, wanaiandika, wanaielewa kwamba kuna watu watageuka. Na Bwana Mtume akawaambia siku ya Kiyama kuna kundi la maswahaba wataletwa, lakini kwa hali ambayo sio nzuri. Mimi nitasema ni maswahaba wangu hawa, taambiwa oh, walibakia wanaritadi, waliacha huu Uislamu, maelekezo yako ambayo ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliyaacha haya. Hizo riwaya ziko nyingi ikhwani, si zipo, tunazisoma, tuna macho tunaziona. Tushawahi tukakaa tukafikiria, hivi Mtume anayazungumza haya hayatotokea? Wale maswahaba wakakaa wakayatafakari, haya hayatotokea. Halafu na sisi wa leo tukakaa tusome, si tunayaona? Riwaya zipo, tuzisome, tunazisoma, tunaziona, tukatumia akili zetu, hivi haya hayakutokea? Mtume aliyazungumza yupo hai, baada ya kuondoka hayakutokea. Lakini vile vile katika hizo hizo riwaya, yu'ta bi ashabi, Mtume katika riwaya nyingine anasema wataletwa maswahaba wangu, wa ana inda alhaudh, lakini mimi nikiwa katika haudh, sehemu ambayo Bwana Mtume kila mmoja atapita pale katika haudhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kupata kinywaji chao. Watu wataletwa pale, lakini hawafiki pale, wana kiu, lakini yale maji hawagusi.
Wameletwa mpaka pale kwenye haudh, lakini jinsi walivyoletwa sio kwa kheri. Wataletwa mpaka pale, lakini wayu'maru bihim ila jahannam, na inaamrishwa kwayo ila jahannam, wapelekwe katika jahannam, katika moto wa jahannam. Yani tayari wameshaletwa maswahaba wake, Mtume anawaona, yule ni sahaba wangu fulani na yule ni kipenzi. Shekhe, walikuwa karibu yangu, nikikaa wapo pembeni yangu, sehemu nikienda wapo, lakini Mtume anawaona. Yu'maru bihim ila jahannam, inaamrishwa kwao wao hao maswahaba ila jahannam, wapelekwe katika jahannam. Mtume anasema aqul ay rabb, mtasema e Mola wangu, ashabi ashabi, hawa ni maswahaba zangu, hawa maswahaba wangu wanapelekwa wapi? Hawa ni maswahaba zangu, hawa wanapelekwa motoni. Ashabi ashabi ashabi. Mtume ataambiwa innahum ahdathu min ba'dika, hawa walifanya matukio mabaya hawa baada ya kufa wewe. Hawa waliritadi, hawa walikufuru, hawa waliacha Uislamu, hawa waliacha dini ya Uislamu, hawa waliacha maelekezo na mafundisho yako hawa, ndiyo maana wanapelekwa motoni. Fa aqul, Mtume, ikhwani, haya maneno Mtume anayaongea mbele za maswahaba wamekaa. Haya Mtume anawaeleza. Mtume anasema, na nitasema ay Rabb, e Mola wangu, suhuqan suhuqan, wawe mbali, liman ahadatha min ba'di, awe mbali kwa yule aliyekuja akageuka baada yangu. Kumbe walikuja wakageuka hawa, wakafanya mabaya hawa, wakauacha Uislamu hawa. Suhuqan, wawe mbali, waende motoni, kumbe wanastahiki hawa. Ikhwani, katika mapinduzi mabaya na makubwa yaliyofanyika ni baada ya kufa Bwana Mtume. Kabla hajafa Mtume na kuona dalili zote za kwamba maswahaba watageuka, kuna baadhi ya maswahaba watapinga, kuna watu ambao tayari wamesha toa bai'a kwa Ali ibn Abi Talib, lakini ni kifa, hawa watageuka. Mtume anawaamrisha kwenda katika jeshi au kwenda katika vita, kwenda kuutetea Uislamu sehemu za mbali, lakini anamuacha kiongozi ni kijana mdogo, anawaachia wazee wakubwa, maswahaba wakubwa, kiongozi Usama anawaambia huyu ndiyo kiongozi wenu, kiongozi wa jeshi. Watu wakasema la, mtoto mdogo miaka 17, la. Yani maneno ya Mtume bado yupo hai, watu wanasema la. Mtume anawaambia maswahaba wako mbele yake wanasikia, maswahaba wengine wanasema la. Sasa hao watakuja yauma alqiyama. Mtume anasema ashabi ashabi yu'maru bihim ila jahannam, inaamrishwa tu la hawa sio watu wa kunywa maji hapa, wala sio watu wa peponi.
Ila jahannam. Yani mtume anasema, halafu we unasema la. Yani Mwenyezi Mungu anasema kupitia mtume wake, we unasema la. Wewe hakuna unalostahiki isipokuwa ni moto wa jahannam. Mtume kaamrisha watu waende vitani, watu wakasema la. Mtume yupo katika hali ngumu, anawaambia nileteeni dawat, nileteeni wino, nileteeni wino na karatasi niwaandikieni vitu ambavyo mkishikamana navyo vitu hivyo lan tadhillu ba'di abada. Nipeni jamani karatasi na kalamu nikuandikieni vitu ambavyo mkivikamata hamtopotea baada yangu abada. Watu wanasema la. Haya, unataka uniambie yule ambaye mtume anasema na yeye anasema la, unataka uniambie atakuwa peponi pamoja na bwana mtume? Yaani mtume anasema na kile anachosema bwana mtume ndicho anachokizungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa, mtume hazungumzi kwa mapenzi yake tu, anataka yeye azungumze, la. Sasa mtume anasema nipeni kalamu na karatasi niwaandikie, watu wanasema la, innahu yahjur. Huyu mtume bwana ghalabahu alwaja, homa imemzidi huyu, kwa hiyo anaweweseka tu. Kwa hiyo hili anasema nipeni karatasi na kalamu niwaandikie, ma intamassaktum bihi ma lan tadhillu ba'di. Hivi haya maneno ikhwani, ikhwani, tuwe wa kweli, billahi alaikum, wallahi tusiwe ni watu waongo. Huu uongo hautokufaidisha chochote isipokuwa naru jahannam. Hivi haya maneno mtume anayoyazungumza, i'tuni bidawatin wa qalam aktubu lakum, nileteeni wino na kalamu, aktubu lakum, nikuandikieni mambo ambayo intamassaktum bihima, ikiwa mtashikamana na hayo mambo hayo, lan tadhillu ba'di abada, hamtopotea baada yangu abada. Haya maneno ni ya mtu anaweweseka. Ikhwani, tuache kuzungumza mambo ya kuwafurahisha watu. Hii ni dini, huu ni Uislamu, haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, haya ni maelekezo ya Bwana Mtume. Yaani haya maneno mtu anakwambia Mtume anaweweseka, homa imemzidi. Mtume anawaambia qumu anni, qumu anni. Baada ya kuwa huyu anasema tumpe, huyu anasema tusimpe, Mtume anawaambia qumu anni, niondokeeni hapa. Haya na haya maneno Mtume anaweweseka. Ikhwani, pia haya ni maneno ya mtu anayeweweseka, hajui anachokizungumza ni nini. Qumu anni, ikiwa hamtaki kuleta basi ondokeni. Qumu anni, niondokeeni hapa, nisiwaone, nisione nyuso zenu. Halafu yauma alqiyama unataka waletwe hawa kwenye haudhi wapate maji ya baridi, waende peponi na Mtume. Abadan, sio pepo ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waja wake.
Salawatu ala Muhammad.
Ikhwani, tuache mambo ya dunia. Hii ni dunia, kesho unakufa.
Kama uliusemea uongo Uislamu utakwenda kujibu wewe. Kama uliusemea Uislamu kwa ajili ya kuwafurahisha watu utakwenda kujibu wewe, hakuna mtu atakujibia. Kama nilizungumza kwa sababu na wafuasi 10,000 nikizungumza watabakia wawili nitakosa, utakwenda kujibu yaumal qiyama. Hiyo ni dini ikhwani. Ikhwani, msiba wa Bwana Mtume ni msiba mzito. Msiba wa Bwana Mtume ni msiba si wa watu kukaa wakawa hawafahamu Mtume kafa lini. Yaani sisi Waislamu tusijue Mtume kafa lini. Hivi unajua kwa nini watu wali au ni mambo yalifanyika mpaka watu wasijue Mtume kafa lini? Si haya haya, kuna wapo ambao watageuka, watakufuru, watarejea nyuma, wataacha mafundisho, wakaacha mafundisho, wakaja wakatuongoza, wakatusimamia. Unafikiri atakwambia sema Mtume kafa lini? Sema Mtume alizikwa na akina nani? Sema Mtume alituachia nini? Ili iweje? Kwa hiyo ikhwani, msiba wa Bwana Mtume Muhammad ulifatiwa na msiba mwingine, msiba wa watu kugeuka, msiba wa watu kupinga kile alichokielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni mambo mengi ndugu zangu yaliyofanya watu wakageuka. Kama tulivyosema, wale waliokuja kugeuka ima hawakumtambua Mtume ni nani, au kama walimtambua Mtume ni nani hawakumwamini Bwana Mtume wala hawakuamini kile alichokileta Bwana Mtume. Au wanaweza kuwa wanafahamu Mtume ni nani, lakini vile vile wanatambua kaja na lipi Bwana Mtume, lakini ikawa ni hubu dunia, ni kuipenda dunia, ndiyo ikawa ni sababu ya wao kugeuka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika usia wake kabla hajaiaga dunia akawa anazungumza, anamwambia Amirul Mu'minin, ya Ali, ewe Ali, ma arafa Allah, hakumtambua yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa ana wa anta, hakuna aliyemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqal ma'rifa, ukweli wa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni mimi na wewe. Wama arafani, na hakunitambua, hakunielewa, illa Allah wa anta, hakunitambua yoyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayenitambua mimi, hakika yangu mimi ni nani. Wa anta, na wewe Ali. Wama arafaka, na haja kutambua yeyote ewe Ali ibn Abi Talib, haja kutambua yeyote kwamba wewe ni nani, illa Allah wa ana, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayekutambua wewe ni nani na mimi ndiye ninayekutambua wewe ni nani. Na haiwezekani yoyote akaongoka kutoka katika upotevu ila alhuda walhidaya, kwenda katika uongofu na hidaya, isipokuwa Kwako Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo haya ni maneno Bwana Mtume anamwambia Ali ibn Abi Talib, lakini Bwana Mtume akiwa katika hali ngumu, katika hali sasa maradhi yameshafikia hatua za kumchosha Bwana Mtume, naye Bwana Mtume anaona kwamba safari yake ya kuiaga dunia sasa imewadia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akhadha biyadi Fatima, akachukua mkono wa Fatima alayha salam, wa akhadha biyadi Ali, na akachukua mkono wa Ali ibn Abi Talib. Lakini lamma arada al-kalam, Bwana Mtume alipomkamata Bibi Fatima alayha salam, lakini upande mwingine akamkamata Ali ibn Abi Talib, amewakamata mikono yao. Lamma arada al-kalam, alipotaka kuzungumza Bwana Mtume Muhammad, ghalabatuhu ibratuhu, hali ikamshinda akazimia. Amemkamata Bibi Fatima na Amirul Mu'minin, kuna mambo anataka awaambie, Bwana Mtume akazimia. Falam yaqdir ala al-kalam, lakini Bwana Mtume hakuweza kuzungumza. Baada ya kuamka vile vile hakuweza kuzungumza. Fabaka Aliyun wa Fatima, Ali akawa analia, Bibi Fatima naye akawa analia, Al-Hasan wal Husaini nao wakawa wanalia kilio cha nguvu kwamba Bwana Mtume huenda ndio ametuondoka katika hii dunia, ndio faraka dunia. Fatima alayhi salamu akawa anazungumza kwa hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume, ya Rasulallah, anamwambia ewe Mtume wa Mungu, qad qata'ta qalbi, umeukata moyo wangu, umeuvunja moyo wangu, wa aharakta kabdi, na umeliunguza ini langu, libukaik ya sayyidan nabiyina min alawwalina wal akhirin, kule kulia kwako Bwana Mtume umeuvunja moyo wangu, umeuunguza maini yangu. Ewe Bwana, ewe Sayyid min alawwalina wal akhirin, Bwana wa watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Ya amina rabbihi, ewe muaminifu wa Mola wake, wa rasuluhu, na mtume wake, wa habibuhu, na kipenzi chake, wa nabiyihi, na mjumbe wake. Fatima alayha salam anasema, man liwaladayya ba'dak, nani atawasimamia watoto wangu baada yako? Walidhullin yanzilu bi ba'dak, na ni nani atakayesimama katika ule udhalili nitakaofanyiwa baada yako? Man li aliyin akhik, nani atakayesimama na Ali ibn Abi Talib kaka yako baada yako? Fatima akalia sana.
Amirul Mu'minin naye akalia sana. Hasan wal Husaini waliokuwepo wakalia sana. Baada ya kilio, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akainua kichwa chake akaamka. Baada ya kuamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akachukua mkono wa Fatima akauweka fi yadi Aliyin, katika mkono wa Ali ibn Abi Talib. Kauchukua mkono wa Bibi Fatima kauweka katika mkono wa Ali ibn Abi Talib. Waqal, Bwana Mtume akasema, ya Abal Hasan, ewe Abal Hasan, wadi'atullah wa wadi'atu rasulillah indaka. Wadia, kile kitu cha thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, cha thamani kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa kipo kwako, kipo kwako. Fahfadhillah, basi muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Fatima. Wahfadhni, na unihifadhi mimi kupitia Fatima. Wa innaka lafa'ilun hadha, na mtume anamwambia natambua ya kwamba wewe utalifanya hili. Laanallahu, Mwenyezi Mungu amlaani yule ambaye hatochunga huruma yake, hatochunga huruma ya Fatima. Bwana Mtume anazungumza haya katika hali yake ya mwisho. Ikhwani, je, katika historia hatusomi kwamba watu walimtandika Bibi Fatima, watu walikizalilisha, au watu walizalilisha familia ya Bwana Mtume Fatima Zahara, mpaka anabakia analia? Bado watu wakakereka kule kulia kwake, wakataka aondolewe awe nje ya mji. Ikhwani, msiba wa Bwana Mtume ni mzito, msiba ni mkubwa, ni msiba ambao tunatakiwa tuzungumze, tutoe sauti zetu, tuwafundishe watu, tuwaelekeze watu. Mtume kafa lini? Baada ya kuondoka mtume kilitokea nini? Ndiyo tutakuwa au tutafahamu Uislamu wetu sahihi. Sallallahu alayka ya Rasulallah, sallallahu alayka ya Nabiyallah, sallallahu alayka ya khairan nabiyina wal mursalin. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika vikao hivi vya kuzungumza na kuelezea kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia haya, basi Mwenyezi Mungu atupe imani ya kisawasawa kwa Bwana Mtume Muhammad, atupe imani ya kisawasawa, tumwamini Bwana Mtume, tumfuate Bwana Mtume, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe mazambi yetu, atuondoshee mabalaa, atuhifadhi kwa hifadha yake, atupe nguvu katika nguvu zake, atupe ilmu katika ilmu zake, atupe baraka katika baraka zake. Wa ba'dahu as-salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali